Mimi kwa vipimo vyangu Kulola ametuzidi wote waliodhihirisha bidii kwa Mungu. Kulola katuzidi waliodhihirisha bidii ya kuomba kutaka uwezo wa Mungu uonekane kupitia maombi tu. Kakobe katuzidi wote. Kakobe katuzidi wote. Kama unataka kwenye maisha yako ufanikiwe, jema mtu analoweza kufanya kuliko wewe, likubali, lipokee, lichuchumilie, litafute kwa gharama yoyote, wala usikusanye jema lake na udhaifu wake, kwa sababu hata wewe hapo ulipo haujawa perfect kwa kila kitu, haufanyi vizuri kwa kila kitu. Hapo ulipo, mimi hapa nipo, si nimbarikiwa mimi? Sifanyi vizuri kwa kila kitu, sifanyi vizuri kwa kila kitu. Ndio maana mimi sikwambiagi ukamilifu, mimi nakwambiaga utakatifu. Mimi nakwambia mimi ni mtakatifu, sikwambiagi mimi ni mkamilifu. Sifanyi vizuri kwa kila. Kwa hiyo mtu aliyewahi kufiti kwenye eneo fulani ni vizuri sana na watu wajue. Najua sisi Afrika wajinga sana, Afrika wajinga sana. Wenzetu wanapohubiri akina Paulo, wanahubiri waliopigania hali fulani ya usawa kwenye nchi zao. Wanapohubiri akina Timotheo, wanahubiri akina Petro, wanahubiri akina Yeremia, wanahubiri akina Yohana, ni walipigania ustawi fulani, standard fulani tunazoona kwenye nchi zao. Sisi badala ya kuangalia baba zetu ambao wamewahi kufanya vizuri, sisi badala ya kuangalia baadhi ya watu waliofanya vizuri, tuwahubiri hao kama mfano wa kufanya vizuri. Sisi injili yetu ni kusema habari za Yesu, habari za kina Petro, habari za kina Yohana. Petro ndio wa wakati ule, Paulo ndio wa wakati ule. Nani walau katika dunia yetu, katika nchi yetu, katika wakati wetu, nani walau amejaribu kuwa Paulo yule? Kwa sababu huyu ni fundisho rahisi sana sisi kumfikia Paulo, kwa sababu ameishi kwenye mazingira yetu korofi na ameweza kuwa na sura ya aina ya Paulo. Nawahakikishia taarifa za kiporo kilichooza za kina Petro, za kina Yohana haziwezi kubadilisha. Hazikubadilishi. Ila mtu aliyejaribu kuishi kama Petro, kama Yohana leo hii, huyo ndiye anaweza kusaidia, kwa sababu huyu kaishi kwenye mazingira ambayo wewe unasema Yohana hakuishi kwenye mazingira haya. Huyu kaishi, na ni vema unaona katika dunia hii wapo wanaoishi kwa sura na mtazamo wa kina Yohana, wa kina Elia, wa kina Paulo, hata kama hawajafika. Usitake mpaka mtu awe na uwezo ule aliyokuwa nao Elia, aliyokuwa nao Daudi. Hebu wakati mwingine angalia mtu anayepita kwenye njia alizokuwa anapita Daudi kabla hajawa Daudi, alizokuwa anapita Paulo kabla hajawa Paulo.